Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ametoa mwezi mmoja kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Singida kufikisha umeme kwa mwekezaji wa kampuni ya Alpha Doors inayotekeleza mradi wa kilimo cha alizeti katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Agizo hilo amelitoa leo ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake mkoani Singida, akiambatana na sekretarieti ya CCM baada ya mwekezaji Anas Kase wa kampuni hiyo kutoka Jordan kuomba kufikishiwa umeme, kwani tangu wafanye maombi bado hawajafanikiwa.
Eneo la mradi ni ekari 1700 ambazo kampuni imezinunua kutoka kwa wananchi kupitia halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Mradi huu unahusika na kulima alizeti kwa nia ya kuzalisha mbegu bora sana kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi. Ni malengo ya kampuni kuwa na kiwanda cha kuchambua mbegu, kuziweka katika madaraja mbalimbali, pia kuzalisha na kuuza mafuta ya alizeti. Mradi wetu ukikamilika unahitaji kuwa na ardhi kubwa isiyopungua ekari 6,000. Upatikanaji wa umeme katika eneo la mradi. Kama tulivyoeleza hapo juu, uendeshaji wa mitambo na miundombinu ya mradi inategemea sana umeme mkubwa ukiwa na transformer ya kujitegemea. Tunaomba serikali isaidie upatikanaji wa umeme katika eneo la mradi. Umeme upo umbali wa almost kilomita 3 kutoka hapa.
Tumsaidie huyu bwana aweze kwenda haraka. Moja ni swala la umeme. Mimi kwa uwezo wangu kama mkuu wa mkoa nimewapigia watu wa TANESCO, actually nimeongea na MD, ameniahidi ataleta watu, nimeita TANESCO Singida, mpaka leo halijaweza kufanyika. Na unajua tuna limitation. Zaidi ya miezi 4 nimewaambia. Kutoka nilipofika, cha kwanza huyu mwekezaji alikuja. Sasa Peter, mmenipa landi ya majaribio, nipeni umeme ili niweze kuonesha uwezo wangu wa kufanya kazi, ili itusaidie. Na yuko tayari, ndio maana ameamua kuanza na hizo 1700 kwa sababu anataka tukimpa umeme aanzishe irrigation, tutakapokuja tukaona shamba zuri, ana hakika tutamwongezea landi nyingine. Kwa bwana ameamua kusema, sitaki 20 zote, tuanze na hizo 1700 niwaoneshe ninachoweza kufanya, then baada ya hapo wenyewe mtaona sababu ya kutuongezea ardhi nyingine.
Huyu mtu kama miezi minne mitano ana tatizo dogo la umeme. Umeme upo kilomita 3 kwa taarifa yenu kwenye taarifa hii. Halafu lengo hapa ni kutoa ajira zaidi ya 70. Kwetu hizi ajira 70 tu ni kigezo cha kufanya uwekezaji wa haraka wa umeme ambao hauwezi zidi milioni 50 mpaka milioni 100. Uwekezaji wa kilomita 3 ni uwekezaji mdogo kwa uwekezaji mkubwa unaokuja kufanywa huku ndani. Kwa hiyo hatuahidi sana, lakini tukuhakikishie tutajaribu kufanya jambo. Tutajaribu kufanya jambo, na sasa tujipe muda angalau wa mwezi mmoja wa kuhakikisha umeme unafika huku. Mimi ombi langu kwenu nyinyi, mtanunua transformer na muwe tayari kulipia gharama ambazo TANESCO ataziishu. Transformer hiyo mnunue, kwa sababu najua mna uwezo. Kwa hiyo tafuteni mkandarasi atawashauri namna ya kupata transformer, na mimi nitasimamia kuhakikisha TANESCO anatengeneza miundombinu ya kuleta hapa. Tutajua namna ya kuliweka sawa. Hatuwezi kuwa chama kinachotawala nchi alafu tukawa tunashindwa kufanya mambo madogo haya kuwa na matokeo. Miezi minne mitatu ya mkuu wa mkoa inatosha sasa. Sisi tutakusaidia, tunalichukua. Tutazungumza na mwenye nchi na mwenye chama chake, tujue kama hawa wenzetu wana dhamira ya kutaka matokeo au dhamira ya kutimiza wajibu, sababu ukiwaita wanakuja na rekodi ndefu. Tumeshasajili wafanyabiashara, wawekezaji kadhaa. Sasa nadhani twende hatua ya pili ya kuwaomba watupe ratiba ya kutembelea mwekezaji mmoja baada ya mwingine, ili twende tukaonane huko na kuulizana huko. Nadhani hilo litatusaidia.